بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuamsha salama baada ya mapumziko madogo, lakini vile vile akatujalia tukawa ni wenye kuamka na kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii pia ni neema miongoni mwa neema ambazo ametuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuona umuhimu wa sisi kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ni wengi hawajaona umuhimu huo. Ima wengine hawajaamka, wameendelea kulala, lakini pia kuna ambao wameamka wakaendelea na majukumu yao, wanakimbilia kazini, hakuona umuhimu wa kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama Allah amekujalia umeamka na umekuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni neema na unatakiwa kumshukuru Allah ili aendelee kukupa neema mbalimbali. Lakini tatu, hatuna budi kumshukuru Allah kutujalia pia kubakia katika kikao cha kheri, vikao miongoni mwa vikao vya watu wa peponi, vikao vya kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, vikao vya kusikiliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, vikao vya kusikiliza maneno ya dini kwa ujumla. Kwani vikao hivi ni vigumu sana mtu kubakia. Kama tunavyosema siku zote, nafsi huwa haipendi kukaa katika vikao kama hivi, lakini ukilazimisha inakuwa inapenda. Lakini vile vile shaitani huwa hapendi kumuona mtu anakaa katika vikao kama hivi apate thawabu za kumuingiza peponi, Yeye anahitaji wafuasi wa kuingia nao motoni. Hapendi kuwaona watu wamekaa wanajifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah akikujalia ukaishinda nafsi, ukamshinda shaitani, ukakaa katika vikao kama hivi unajifunza dini ya Allah, hii ni neema kubwa kwa hakika, na unatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Sharhu Nawaqidul Islami, mambo ambayo mtu akiyafanya anakuwa ametoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vitenguzi vya kutengua Uislamu wa mtu. Na tulisema tunaambiana maneno haya, tunakumbushana mambo haya ili Muislamu uwe na tahadhari kubwa, usije ukawa unajiona ni Muislamu kumbe umeshatoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na matendo yako. Matendo ya mtu yanaweza yakamtoa katika dini, lakini pia matendo ya mtu yanaweza yakambakisha katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni wewe kujiangalia na kujipima, ni matendo gani ambayo unayafanya. Unafanya matendo ya kukubakisha katika dini au unafanya matendo ya kukutoa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na tunakumbushana mambo haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala si vinginevyo. Mtu aone hapa nilikuwa nakosea, sasa ngoja nijirekebishe. Kwa kupitia maneno haya ambayo tunaambiwa, kwa kupitia ukumbusho ambao tunakumbushwa, naona mimi na mapungufu hapa, ngoja niyarekebishe mapungufu haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kuitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala si vinginevyo. Leo tutaingia katika Nawaqidul Ashir, kitenguzi cha 10 cha kutengua Uislamu wa mtu, ambao ni al-i'radu an dini Allahi ta'ala, kuipa mgongo dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuipuuza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yata'allamuhu, hajifunzi dini, wala ya'malu bihi, wala haifanyii kazi dini. Yani yeye yuko tu, hayuko tayari kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile hata akawa amejifunza, kuna baadhi ya mambo amejifunza, lakini hayuko tayari kuyafanyia kazi. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah aliposema, waman adhlamu mimman dhukira biayati rabbih, ni nani ambaye ni dhalimu zaidi kumshinda yule ambaye anapotajiwa, anaposomewa aya zetu, aya za Mola wake, thumma a'rada anha, kisha anazipuuza. Kila siku anakumbushwa, kila siku anaelezwa aya za Mola wake, maneno yaliyopo ndani ya Qur'ani, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kila siku anaulizwa, anaelezwa, lakini yeye anakuwa ni mwenye kuyapuuza. Inna minal mujrimina muntaqimun, hakika sisi tutawaadhibu watu waovu, watu ambao wanakumbushwa kwa kupitia aya za Allah subhanahu wa ta'ala hawakumbushiki. Anakumbushwa yuko vile vile, miaka nenda rudi, habadiliki, habadilishwi na aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wala habadilishwi na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini anasikia zikisomwa aya za Allah, Anasikia anapokumbushwa, lakini yeye a'rada anha, anazipuuza. Huyu ni dhalimu wa kuidhulumu nafsi yake, kwa sababu kwa hayo anayoyafanya itakuwa ni sababu ya kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kule kuyapuuza maneno ya Allah, kuyapuuza maneno ya Mtume, kuyadharau maneno ya dini, huko ni kuidhulumu nafsi na utaisababishia iingie katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Sheikh akasema, wala farqa fi jami'i hadhihi an-nawaqidhi, hakuna tofauti katika vitenguzi hivi, baina alhazili waljadi walkhaifi illa almukrih, hakuna tofauti ya vitenguzi hivi kwa mtu kuvifanya kwa mchezo, yani anayafanya mambo haya kimchezo mchezo, anayafanya mambo haya kiutani utani, yani anaingiza utani katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna tofauti ya kumtoa mtu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafanya mambo haya ima kwa mchezo au kwa kutaniana au kwa makusudi kabisa. Ukifanya kiutani utani umetoka katika dini. Ukifanya kweli kwa kukusudia kabisa umetoka katika dini, isipokuwa yule ambaye atayafanya mambo hayo kwa kulazimishwa. Kama atayafanya mambo hayo kwa kulazimishwa, huyo hatotoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kulluha min a'zami ma yakunu khataran, na haya mambo yote yana hatari kubwa, mtu anatakiwa yaogope na akae nayo mbali. Wa min akthari ma yakunu wuqu'an, na ni miongoni mwa mambo ambayo watu wanadumbukia katika mambo hayo na wanayafanya mambo hayo kwa wingi. Watu wanayafanya, Waislamu wanafanya mambo haya. Fayambaghi lilmuslimi, yatakikana kwa Muislamu an yahdhara, achukue tahadhari, wayakhafa, na aogope, minha, mambo hayo ambayo akiyafanya ni sababu ya kutoka katika dini. Ala nafsihi, aogope katika nafsi yake. Na'udhu billahi min mujibati ghadabihi, tunajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mambo ambayo yanawajibisha mtu kupata hasira na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alimi iqabihi, na tunajikinga kwa Allah mtu kuipata adhabu ya Allah iliyokuwa kali. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Asharhu, Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala anasema, an-naqidhu al-ashiru, kitenguzi cha 10, wa huwa al-akhiru, na hiki kitenguzi ndio kitakuwa cha mwisho, ni al-i'radu an dinillah, ni mtu kuipa mgongo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu kuipuuza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yahtamu bid-din, yani mtu haoni dini ni jambo la muhimu. Yani anaweza akaona mambo mengine ya kidunia yana umuhimu kuliko dini, anaweza akaona kazi yake ina umuhimu kuliko dini yake. La yahtamu bid-din, haoni dini ni jambo la muhimu kabisa. Watu wa namna hii wapo. Yani unaweza ukamwona anapambana na kitu kingine na yuko tayari kufa kwa ajili ya kitu hicho. Naweza ukamwona anaona siasa ni bora kuliko dini, anatoa nguvu zake nyingi katika siasa, anatoa nguvu zake nyingi katika mpira, mawazo yake yote yako katika mpira, anauwaza mpira kuliko anavyoiwaza dini, lakini dini hana mpango nayo kabisa. La yataallamu, hayuko tayari kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ni Muislamu, yuko katika dini, amezaliwa katika Uislamu, lakini hakuna anachokifahamu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yataallamu, hayuko tayari kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hajifunzi dini kama hivi akakaa akasikiliza. Hajifunzi dini kwa kuisoma kabisa, kusomeshwa na mwalimu. Yeye yuko bize na mambo yake. Na hawa mara nyingi ndio utakuta kwamba kila siku likija pote hili ataingia, wakija watu fulani ataingia huko, atawafuata, kwa sababu hana elimu. Kila kinachokuja anakiona ni cha sawasawa, anaingia huko. Ni watu wangapi ambao wameingia katika mapote ambayo yanajinasibisha na dini, lakini ukija kuyaangalia mapote hayo au ukija kuangalia watu hao, wako mbali kabisa na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni watu wangapi ambao wamesombwa na pote la Qur'aniyun, wale watu ambao wanasema wao wanafuata Qur'ani tu peke yake, hawataki hadithi za Mtume, na wanawaeleza watu na wanawapa watu ushahidi, hamna haja ya hadithi, hamna haja ya kufuata maneno ya Mtume, fuateni maneno ya Allah peke yake yanawatosha. Na wanakupa aya nakwambia, fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, ni mazungumzo gani watakaoyaamini zaidi ya Qur'an? Qur'an inatutosha. Wanawalingania watu waachane na hadithi. Ukija kuliangalia pote hili unakuta watu wake wote mpaka wale viongozi wake, hakuna mtu aliyeisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu mwenye elimu ambaye unasema kwamba huyu ana elimu, ana shahada ya kuisoma dini, alisomea dini mahala. Wewe mwambie, hebu wewe ambaye ndio kiongozi wa pote hili, hebu lete shahada yako kwamba ulisomea dini wapi. Utakuta kwamba hana shahada hata ya ibtidai, hata shahada ya msingi hana, kwamba yeye amewahi kuisoma dini. Lakini ndio yuko analingania watu waingie katika pote hilo. Na mtu kutokana na kwamba hana elimu anaingia, watu wanaingia. Walipokuja wale wa jamaa kufuru taghuti, makhawariji, watu waliingia. Unaona mtu anabadilika, alikuwa na swali jamaa, unamuona akawa anaingia na swali peke yake, kana kwamba vile amechelewa. Sasa utachelewa kila siku. Huyu huwa sio kuchelewa, ni kwamba yeye itikadi yake na imani yake anaona kwamba swala ya jamaa haifai kwa sababu zile chembechembe za ukhawariji alizokuwa nazo. Makhawariji wanasema huu ni mkusanyiko tu, hii si jamaa. Ili itwe ni jamaa ni lazima tuwe katika nchi ambayo ina hukumu Kiislamu. Sasa ukija kuliangalia pote hili vile vile, viongozi wake wote na wafuasi wake wote ni majahili, wajinga. Hakuna wanachokifahamu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata hao viongozi wake ukiwaangalia, muulize kwamba wamesomea dini wapi? Hebu tuonyeshe shahada yako ulikosomea, hata shahada ya ibtidai, hata shahada ya msingi.
Kwamba unaonyesha ya kwamba wewe umewahi kusoma dini. Hana. Watu wanang'ang'ana na msimamo huo. Kwa hiyo utawakuta walikuwa kwenye Qur'aniyuna, lakini wamekuja hawa makhawariji, wanatoka huko tena kwenye Qur'aniyuna wanaingia kwenye ukhawariji. Kinachowahangaisha ni nini? Kinachowahangaisha ni kutokuwa na elimu. Watahangaika namna hiyo mpaka atakapokuja Dajjali, pia watamfuata kwa sababu ya kutokuwa na elimu. Na kutokana na mashekhe kufikisha mambo haya na kuwaeleza, wamepungua pungua kidogo hawa makhawariji hawa ambao wao wanasema hakuna swala ya jamaa, wanaswali mmoja mmoja, wanasubiri watu wamalize kuswali, alafu kisha na wao baadaye wanaona wanaingia mmoja mmoja wanaswali. Makhawariji hao. Kwa nini watu wanahangaika leo wako huku, kesho wako huku, kesho kutwa wako huku? Ni kwa sababu ni majahili, hawana elimu wala hawana mpango wa kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walau ta'allama la ya'malu, na hata kama itafikia mahala labda amesoma kitu lakini hayuko tayari kukifanyia kazi. Yu'ridu anil ilmi, anaipa mgongo elimu, anaipuza elimu, anaidharau elimu. Yu'ridu anil ilmi awalan, kwanza kabisa anaipa mgongo elimu, hajifunzi. Thumma ya'ridu anil amali, kisha baadaye hata kama labda kuna mambo ameyafahamu katika dini, anapuza kuyafanyia kazi hayo mambo. Nasallallahu alafia, Allah atupe afya tusije tukawa ni wenye kuingia katika kundi hilo. Wa hatta law amila wa huwa ala ghairi ilmin, na hata kama atafanya matendo mazuri lakini hana elimu, fa'amaluhu dalalun, matendo yake aliyoyafanya kijahili, matendo yake ni upotevu. Fala budda an yataallama awalan, kwanza anatakiwa ajifunze, thumma ya'malu, kisha ayafanyie kazi. Amma man akhadha alilma, ama yule ambaye amechukua elimu amesoma, wataraka alamala, na akaacha kufanyia kazi, fahadha min almaghdubi alaihim, huyu ni miongoni mwa watu waliokasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu amesoma lakini hayafanyii kazi yale ambayo ameyasoma. Waman akhadha al-amala wa taraka al-ilma, na yule atakayechukua matendo akawa anafanya matendo mema, akawa anafanya matendo mazuri, lakini akaacha kujifunza elimu, yani matendo yake anayafanya kijahil, matendo yake anayafanya kijinga, matendo yake anayafanya kwa kufuata tu mkumbo. Fahadha dalun, mtu huyu yeye amepotea. Wa hadha ma nasta'idhu bihi minhu fi kulli rak'atin, na haya mambo mawili ndiyo tunajikinga nayo, tunamuomba Allah atukinge na mambo hayo katika kila rakaa. Unaposwali unamuomba Allah akukinge na mambo hayo. Pale unaposema ihdina siratal mustaqim, e Mola wetu tunakuomba utuongoze njia iliyonyoka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao, ghairi almaghdubi alaihim, sio njia ya wale ambao wamekasirikiwa juu yao, wala dhalin, wala njia ya wale waliopotea. Waliokasirikiwa ni akina nani? Waliokasirikiwa ni Mayahudi.
Kwa sababu gani wamekasirikiwa? Kwa sababu wao wana elimu, wamesoma, lakini hawayafanyii kazi yale ambayo wameyasoma, ikawa ni sababu ya kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni akina nani waliopotea? Waliopotea ni Manaswara. Kwa sababu gani wamepotea? Kwa sababu wao wanafanya matendo yao pasina kuwa na elimu, wanafanya matendo yao kijinga, ikawa ni sababu ya kupotea. Na ndiyo maana sisi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusije tukawa ni wenye kuingia katika makundi hayo mawili. Faman a'rada an dinillah, yeyote ambaye ataipuuza na kuidharau dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Uislamu, la yataallamuhu, hajifunzi dini, ameidharau dini, hayuko tayari kujifunza. Yeye yuko tayari kujifunza mambo mengine, yeye yuko tayari kuwa biza na mambo mengine, hana muda wa kukaa na kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ya'malu bihi, na wala hafanyii kazi mambo ya dini. Yani yeye yuko tayari kupambana na mambo mengine, lakini kuyafanyia kazi mambo ya dini hayuko tayari. Yani anapoeleza kwamba leo kuna jambo la dini, hata mkae mlijadili, hana muda. Kuna jambo la dini linatakiwa lifanyiwe kazi, hana muda. Yeye yuko bize tu na mambo yake, hana muda wa kukaa na kuyafanyia kazi yale ambayo yako katika dini yake. Fa innahu yakunu murtaddan an dini lislami, huyu atakuwa ametoka katika dini ya Uislamu, ni kafiri. Mtu ambaye hajifunzi dini, mtu ambaye hafanyii kazi mambo ya dini, kwa hakika huyu si Muislamu. Muislamu bwana lazima atajifunza dini. Muislamu bwana ni lazima atayafanyia kazi yaliyomo ndani ya dini, hata yapuuza hata siku moja. Wallahu jalla wa ala yaqulu, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman a'rada an dhikri, na yeyote atakayepuuza utajo wangu, na yeyote atakayejiepusha na utajo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu huyo atakuwa na maisha ya dhiki. Atakayepuza na kudharau utajo, maulama wanasema adhikru huna bimaana alquran, yani yeyote atakayejiepusha na maelekezo ya Allah na mafunzo ya Allah, Quran, hayuko tayari kujifunza Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hayuko tayari kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ameridhika na hali hiyo, mtu huyu atakuwa na maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama Allah anasema tutamfufua hali ya kuwa ni kipofu. Qala rabbi limahshartani a'ma, atasema e Mola wangu, kwa nini umenifufua mimi ni kipofu? Waqad kuntu basira, na hali ya kuwa nilikuwa ninaona vizuri huko duniani, nilikuwa na macho vizuri, sikuwa kipofu. Leo unanifufua hali ya kuwa ni kipofu, nimefanyaje? Nimekosea wapi ya Allah? Allah anamwambia kadhalika atatka ayatina, kadhalika atatka ayatuna, hivi ndivyo zilivyokujia aya zetu, maelekezo yetu, mafunzo yetu. Fanasitaha, ukayadharau. Fakadhalika liyawma tunsa, na wewe leo unadharauliwa, unapuuzwa, unafufuliwa hali ya kuwa ni kipofu kwa kuacha na kwa kupuuza maneno ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haukuwa tayari kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ulikuwa busy tu na mambo yako. Kwa Sheikh anasema a'rada an dhikri la yata'allamuhu wala ya'malu bihi. Maana ya kupuuza dini ni kwamba mtu hajifunzi dini, lakini vile vile hayafanyii kazi mambo ya dini.
Ameridhika na hali hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina kafaru amma undhiru mu'ridun, na wale ambao wamekufuru na wale ambao ni makafiri, yale ambayo wameonywa, wameelezwa, wao wanakuwa ni wenye kuyapuza na kuyadharau kwa sababu ya ule ukafiri wao. Kisha Allah tena akasema waman adhlamu, ni nani ambaye ni dhalimu zaidi, mimman dhukira biayati rabbih, kumshinda yule ambaye anaposomewa maneno ya Mola wake, anaposomewa aya za Mola wake, thumma a'rada anha, kisha akapuuza. Ah, yamesemwa kweli lakini bwana mimi sifuati. Yamesemwa kweli lakini mimi siyataki. Yamesemwa kweli lakini siko tayari kuyafanyia kazi. Allah anasema inna minal mujrimina muntaqimun, hakika sisi ni wenye kuwaadhibu na kuwatesa watu ambao ni madhalimu, watu ambao ni waovu, watu ambao walijiepusha na kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu ambao walijiepusha na kuyafanyia kazi maneno ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. A'rada anha, aliipuza dini, baada ma dhukira biha, baada ya kukumbushwa. Watu wanakumbushwa mara kwa mara lakini hawakumbushiki. Watu wanakumbushwa mara kwa mara lakini hawajirekebishi. Watu wanakumbushwa mara kwa mara lakini hawabadiliki, wako vile vile. Wakumbushaji bwana hawataulizwa kwamba hawa watu kwa nini hawakubadilika, hawataulizwa. Wakumbushaji wao wataulizwa kwa nini hamkukumbusha. Wajibu wa mashekhe ni kukumbusha, wajibu wa walimu ni kukumbusha, wajibu wa maimamu ni kukumbusha, wajibu wa viongozi wa dini ni kukumbusha, na wajibu wa wale wanaokumbushwa kukumbushika na kufuata. Mashekhe wataulizwa kwa nini hawajakumbusha, lakini ama Waislamu wataulizwa kwa nini hamkubadilika baada ya kukumbushwa. Sasa kama haujabadilika, unatakiwa uandae majibu ya kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe kwa nini haukubadilika, wewe kwa nini haukufuata maelekezo ya dini, wewe kwa nini uliyadharau maneno ambayo ulikuwa unayasikiliza kisha unayaacha, unayapuuza na kuyadharau. Utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na andaa majibu ya kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini ulikuwa unafanya namna hiyo. Kwa leo tutakuwa tumeishia hapo. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tuwe ni wenye kufuata, ni wenye kusikiliza maneno na kufuata yaliyokuwa mazuri. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.